Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi Hufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Hufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Nguvu zako haufananishwi na kitu kingine. Hufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Ukuu wako hufananishwi kitu kingine. Hufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Baraka zako haufananishwi, umetukuka sana kingine. Haleluya, haufananishwi na kitu kingine. Ukuu wako haufananishwi, wewe ni mkuu kingine. Ukuu wako Baba hufananishwi na kitu kingine. Oh, ukuu wako haufananishwi Yesu kingine. Wewe ni mkuu, haufananishwi na kitu kingine Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunasema wewe ni mkuu, mfalme wa wafalme, wewe ni mkuu, Bwana wa mabwana. Ukuu wako haufananishwi na kitu kingine. Come on, worship the Lord. He is a great God. He is a mighty God. He is the great I am. He is the Lord that calms the storm. Wewe ni Mungu umetuliza dhoruba katika taifa la Kenya. Wewe ni Mungu umetuliza dhoruba katika ndoa zetu. Wewe ni Mungu umetuliza dhoruba katika maisha yetu. Haufananishwi na kitu chochote Bwana. Tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunatambua ni wewe peke yako. Tunatambua ukuu wako Jehova. Tunatambua uweza wako Mfalme. Our Father, we cannot be quiet in your presence. Oh God, we worship you. We acknowledge your power, Jehovah. We acknowledge your greatness, Lord. Wewe ni Mungu mtakatifu, umeketi pahali patakatifu, umezungukwa na wazee 24 and the four living creatures in heaven. Our Father, we worship you. Our Father, we worship you, Jehovah. We worship you, Lord of God. We give you all the glory. We give you all the honor. Your deeds are wonderful. Your deeds are mighty, Lord. You are more precious than silver. You are more costly than gold. You are more wonderful, Jehovah. You are our strong tower. We worship you, Jehovah. We worship you, our Father. We worship you this morning. Tunaingia langoni lako na sifa moyoni. Baba, tunakuja kukuheshimu, tunakuja kukuheshimu Bwana, tunakuja kusema ni asante kwa ukuu wako Jehova. Unakuja kutangaza, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi toa. Pokea sifa, mtakatifu wa watakatifu, uketie juu sana kwenye kiti cha enzi. Oh, Jesus, we worship you. We worship you, Jehovah. We worship you, Lord. You are highly exalted. You are highly magnified. You are highly glorified. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, just tell him you are highly lifted Juu. Na hatuna maneno kwa ibada ya siku ya leo ambayo tunaweza kumwambia. Hakuna kucheza, hakuna sifa tunaweza toa za kulinganisha na yale Bwana ametenda. Pendwa, ningetaka ukatafakari tangu January, despite the crisis, here you are. Uko hapa mwenye nguvu, umesimama. It is all about God. Wengi wakafanywa retrenchment, wakavutwa makazi. Siku ya leo unashika payslip. If it is not God, je, ni nani? Wengine hawako siku ya leo. Kama sio Mungu kuhifadhi afya yako, kwenda kwako na kurudi, mpendwa, ni nani? We cannot afford to have suitable words before the Lord. We cannot afford a suitable dance, a suitable praise before the Lord. Lakini nikwambia, moyo yetu hauwezi kumtukuza Bwana, lakini Mungu akaweze kupokea sadaka yetu asubuhi ya leo. Moyo wangu hauwezi kukusifu Yesu, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa Ametenda, ametenda kwa jamii. Just appreciate the Lord. Sifa zetu haziwezi tosha, kwa maana ametenda, ametenda na tena ametenda. Give him a praise in Jesus' name. Hallelujah.
Hakika Bwana ametenda maajabu. Haleluya.
Amen.
Ametutendea mambo ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunaenda kumwambia kwamba hainuliwe Yesu, maana ametenda maajabu. Haleluya. Bwana wa majeshi umeinuliwa, nazo sifa zako Baba zinavuma. Bwana wa majeshi umeinuliwa, nazo sifa zako
Bwana zinavuma.
Ee Bwana wa majeshi umeinuliwa, nazo sifa zako Yawe zinavuma.
Bwana wa mabwana umeinuliwa, nazo sifa zako Bwana zinavuma.
Ee Bwana wa mabwana umeinuliwa, nazo sifa zako Daddy zinavuma.
Bwana wa mabwana umeinuliwa, nazo sifa zako Bwana zinavuma.
Ee Bwana wa mabwana umeinuliwa, nazo sifa Haleluya. Tunaenda hivyo leo. Who has the final say? Jehovah, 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 Jehovah has the final say. Sasa mara nne. Hallelujah. Who has the final healing? Jehovah, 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 Jehovah has the final say. Mara tatu sasa. Hallelujah. Who has the final blessing? Oh, Jehovah, Jehovah, Jehovah has the final. Mara mbili sasa. Hallelujah. Yeah. Who has the final say? Jehovah, Jehovah, Jehovah has the final say. Hallelujah. Namchezea Yesu leo. Ametutenda makuu. Hallelujah. 1, 2, 3.
Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen, amen. Hallelujah. Mpe Yesu Kristo makofi mazuri tunaposhangilia Bwana. Hallelujah. Tunapoketi mbele ya uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of the Lord. Amen, amen, amen. Namshukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Kanisa la watoto wanapoenenda katika kanisa lao. Jambo moja ambalo nahimiza moyo wangu ni kwamba the joy of the Lord is our strength. Furaha ya Bwana ndiye nguvu yetu. Kwa hivyo wakati ambapo tunapoungana siku ya Jumapili, I understand ya kwamba kila siku ni takatifu and every day is a day of worship, lakini kuna jambo moja ambayo inahimiza moyo wangu wakati siku ya Jumapili inapofika, kwa sababu ni siku ya corporate worship. Sunday ni siku iko na nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu ni siku ya kuungana pamoja. Amen. Na ni siku ya ushirika. Tunapoabudu pamoja, tunapoomba pamoja, tunaposikia neno pamoja, hiyo jambo inatia mioyo yetu faraja, inainua nafsi zetu, tunainua mtu na mwingine katika jina la Yesu. Sijui kama ungeangalia yule ambaye umepakana naye katika mahala pale umeketi, ukaweza kumwambia kwamba ni vyema kuwa hapa. It's good to be here. Ni vyema kuwa hapa. Amen. It's good to be here in the presence of God. Ni vyema kuwa hapa katika uwepo wa Mungu ambaye ametuunganisha pamoja kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya neema hii na kwa sababu ya fadhili za Bwana ambaye ametufanya, na kila mmoja wetu anaweza shuhudia aseme ya kwamba isingelikuwa ni mkono wa Bwana umekuwa upande wetu, tungekuwa tukiangamia. Lakini ni kwa ajili ya neema ya Mungu, wakati ambapo dhoruba, masaibu, crisis zinafanya katika uso wa ulimwengu, ndani ya ufalme wetu tunaendelea kuwa na nguvu, tunaendelea kuwa na uweza na furaha ndani ya mioyo yetu. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo sikuwa watu wa Mungu, nuru ya Bwana inaendelea kuangaza ndani yetu. Kwa hivyo tunakuja mbele ya Bwana na mioyo, the postures of our heart, ikiwa imejawa na furaha. Na hiyo furaha ndiyo nguvu yetu ya kuendelea katika siku hizi za mwisho. Amen. Kwa hivyo nashukuru Jehova kwa sababu ya nafasi hii. The whole of last month tumekuwa tukitazama jinsi ambavyo tunapaswa kuwa katika mawazo yetu wakati huu kuna shida katika ulimwengu, kuna crisis katika ulimwengu wote, na wote tunafahamu yale ambayo inafanyika katika ulimwengu, na hata sio kwa taifa ya Kenya tu pekee, it's all over. Wafalme wanashindwa wafanye nini, wanasayansi wanashindwa wafanye nini, lakini kwetu katika ufalme wetu tunaendelea kupata nguvu, tunaendelea kupokea ufalme wa Mungu ambao hauwezi tingizika. So we are embracing the whole of the last month of August. Tumekuwa tukiangalia embracing the mentalities of walking through crisis, na wakati ambapo siku ya Jumapili tukaangalia mambo ambayo ni muhimu ya maadili ya ndani tunapaswa kuwa nayo wakati ambapo tunamoishi nyakati hizi za mwisho. Amen. Na siku ya Jumapili that word iliweza kusound Ndani ya mioyo yetu kwa nguvu sana. Na wale ambao hajakuwa katika ibada zetu, nataka kuhimiza niseme ya kwamba wakati wa majira haya na wakati huu kanisa tuna emphasize on building. Amen. So kwa hivyo kama tulikuwa tumezoea mahubiri, sasa ni wakati wa kujenga. Bwana tukuzwe. So na nasikia ya kwamba neema Mungu ambaye ameagusha juu ya kanisa hili ni neema ya kujenga, kila mmoja akaweza kukamilika na kuwa kile Mungu anataka. Amen. So kwa hivyo nikiomba ya kwamba nipatie nafasi watu wawili watuambie interaction ya the internal values ambazo zimekuwa zikifanya kazi ndani ya mioyo yetu. Mwezi huo wote umepita, na siku ya Jumapili tukaangalia the order of the poor, na ikaweza kusau ndani ya mioyo yetu, na vile vile the faith is an internal value ambao tunaendelea kujenga wakati huu kuna crisis, wakati huu kanisa inapoendelea katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri sana kila mmoja wetu wakati tunapohudhuria kanisa uelewe ya kwamba nimekuja kujengwa. Nimekuja maana mimi ni mjengo wa Mungu. Na ya muhimu ni kujua ya kwamba John Macharia hajengi kanisa. Yule mtu ambaye anajenga kanisa ni Kristo mwenyewe. Kwa hivyo kanisa hili ni la Yesu. Na Yesu anaendelea kulijenga kanisa lake kulingana vile anavyotaka. Amen. Hata mimi ni mmoja wa wale ambao Yesu Kristo anajenga. Kwa hivyo wakati ambapo ninapohubiri, ninapokea record ya kile ambavyo kile tunapopokea wakati wa ibada. Hata mimi naenda nasikiliza, hata nakuwa mmoja. That's why unakuta kwamba mtu wa video ako makini sana kucapture kile Mungu anaendelea kusema, kwa sababu hata mimi ninaendelea kushiriki katika kazi ambayo Yesu Kristo anaendelea ndani ya mioyo yetu kuendelea kujenga. Kwa hivyo hata mimi najengwa, hata ndani yangu najengwa. Kwa hivyo tunaendelea kujenga katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na katikati ujenzi, kama kuna mijengo ambayo imejengwa vibaya katika mawazo yetu, inaendelea kubomolewa na kubomolewa na kubomolewa. Na mjengo ulio kamili ndani ya Kristo Yesu unaendelea kujengeka ndani ya mioyo yetu kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo wakati wote ambao unapokuja katika ibada na unapohudhuria ibada, hii si kama kanisa la kawaida ama ile lingine, ama sio wakati kama wa kawaida. Ni vizuri tujue ya kwamba tumeingia katika, wewe ni jiwe na mimi ni jiwe, na zote tunaendelea kujengwa kama vile tumejengwa ndani ya Kristo Yesu ambaye ndiye jiwe letu la pembeni. Kwa hivyo kila mmoja wetu tunamtazamia Yesu Kristo na tunaendelea kujengwa kama vile Yesu Kristo alivyo, ambaye ndiye jiwe letu la pembeni. He is our cornerstone. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tukaweze kumakinika wakati ambapo tuna Roho Mtakatifu anaendelea kujenga mioyo yetu. Kwa hivyo ningeomba tukaweze kuinteract kwa ajili ya yale ambayo Mungu ameachilia na yale Mungu ametuaminia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wakati ule ambao tulikuwa tunasema ya kwamba leo ibada ilikuwa nzuri sana, lakini ukimuuliza ya kwamba Mungu alikuambia nini, hata hawezi kumbuka, hata haelewi, ni msisimuko. Hali ya kawaida tunaenda kanisani, msisimuko, msisimuko. Tumetoka wakati huo. Sasa tuko wakati ambapo kila mmoja wetu anaweza sikiliza Mungu. Kila mmoja wetu anaweza sikiliza yale Mungu anataka. Kila mmoja wetu. Nitafurahia wakati ambapo nasikia kwamba baada ya ibada mtu anambia kwamba kuna upande huu Mungu alinizungumzia hivi na hivi. Wakati ambapo neno lilikuwa linanenwa, nilie Mungu aliniambia nilainishe pande hii. Na baada ya hiyo maisha yangu imepata mabadiliko kutokana na ile neno ambalo Mungu amekuwa akinena mara hapa. Kwa hivyo kanisa na lengo la kanisa ni kwamba tuko hapa ili tukaweze kujengwa na tukaweze kuwa kile Mungu anataka, tuwe mavuno makamilifu. So when you are saying we are tracking the final maturity, ni ombi la kila mmoja wetu ya kwamba tukaweze kuwa mavuno ambao Mungu anataka. Bwana tukuze sana. Na ndio sababu Yesu Kristo alipopanda pale mbinguni, in the book of Ephesians chapter 4 verse 11 to 13. So you are so precious in the eyes of the Lord. Kama ulihudhuria kanisa ama unakuwa katika Ukristo na umekuwa kwa sababu ya jina, ngoja nikwambie, it's more than a name. Wewe ni mavuno ya Mungu. Kuna ukomavu ambao Mungu anatarajia ukaweze kuwa naye kwa Sababu ya siku ya Bwana ambayo inaokuja. Bwana tukuze sana. And the moment tunaendelea kuwa mature, the more we accelerate the second coming of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. So katikati niseme ya kwamba yale inafanyika katika uso wa ulimwengu, sisi kwetu tunaendelea kuwa na nguvu zaidi. We are expanding, we are becoming, we are intensifying kuwa kama vile Yesu Kristo alivyo. And the Bible says in the book of Ephesians chapter 4, verse 11 to 13. Are you there? Ephesians chapter 4, verse 11 and 13. Ni mstari ambao tumekuwa tukiinteract. Those are the verses tunapoangalia ukomavu na the maturity, ni muhimu sana tukaweze kukumbuka haya maandiko ndani ya vilindini ya mioyo yetu kwa kile Roho Mtakatifu anavyofanya wakati huu wa nyakati za mwisho. So Christ himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, pastors and teachers. And verse 12, to equip his people for work of the service, so that the body of Christ may be built up until, verse 13, until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of Christ. Kwa hivyo maturity ambayo tunapotazamia, tuna idea, we have a clue. Mungu ametupatia mfano ambao tunapaswa kutazamia, ambao ni Yesu Kristo, ya kwamba kazi hii yote na vipawa ambavyo Yesu Kristo alipopeana wakati alipopanda mbinguni, akaacha hizi vipawa hapa ulimwenguni, uinjilisti, ualimu, uchungaji, that grace ambayo Yesu Kristo aliacha hapa ulimwenguni, mitume, unabii, hii yote ni ya kuandaa mavuno. Bwana tukuzwe. Hii yote ni ya kutuandaa ili tukaweze kuwa kamili, so that to be equipped kufanya kazi ya Bwana ndani ya mwili wa Kristo, tukaweze kujengeka mpaka tufike utimilifu, until all reach unity in faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Hallelujah. Bwana tukuze sana. Kwa hivyo kila mmoja wetu tunaelewa na kila mmoja wetu anajihoji ya kwamba ni kiwango gani katika maisha yako unapomtazama Kristo na vile ulivyo siku ya leo. Je, wewe katikati yako na Kristo kuna utofauti? Na wakati ambapo tunapoangalia tracking the final maturity, tunamtazamia Yesu mwenyewe. We are looking upon our Lord Jesus Christ, ambaye ni mfano mzuri, ambaye ndiye the standard ya the maturity na mavuno ambayo Mungu wa mbinguni anatazamia katika uso wa ulimwengu. Bwana tukuze sana. So we are the global invisible church. Tuko ndani ya the global church or universal church, invisible church ambayo inatazamia kuleta mavuno. Mungu akiwa mbinguni asema ya kwamba now the church is ready. Hallelujah. Kwa hivyo kila mmoja wetu tunatamani ya kwamba tufikie kiwango ya kwamba kanisa ikuwe tayari kwa sababu ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Hallelujah. For the second coming of the Lord Jesus Christ. Because our Lord is here. Jesus is coming. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba Yesu anaporudi na kwetu hatujitayarishi kuwa mavuno ambayo Yesu Kristo anakuja kuvuna. Hallelujah. Kwa Mungu atusaidie sana wakati ambapo tunapoendelea katika the movement of increasing maturity in Christ. Kwa hivyo wakati hatuna wakati sasa. That's why Paul alikuwa anatuambia, alikuwa anaongea na kanisa la Wakorintho na that principle ambayo tulikuwa tunaangalia siku ya Jumapili, embracing the honor of the poor. Anasema ya kwamba my brother, the time is short. Ule muda ambao tumekaa ni mfupi sana. Kwa hivyo tunapaswa kuandalika ndani ya mioyo yetu Yale mambo ambayo tunaona ya kana kwamba ni muhimu sana kuliko mambo mengine. Jambo muhimu ni kuwa na umbo, ni kuwa wakamilifu kama vile Yesu Kristo alivyo mkamilifu. Bwana tukuze sana. So we are looking for perfection. Na ukamilifu wetu hautokani na sisi na imani yetu na matamanio yetu na mapenzi yetu, bali matamanio ya Mungu aliye mbinguni. Hallelujah. So number two, wakati ambao tunaangalia the movement toward increased maturity, I'm just doing introduction of tracking the final maturity. Katika hiyo mistari, we are deepening the love in our heart for the entire body of Christ. So that's why nimesema ya kwamba katika ibada za katikati ya wiki ninaongea kuhusu love, the building internal values of love. Kwa sababu upendo wa mwili wa Kristo ndani ya mioyo yetu ni factor kubwa sana katika kukamilika kwetu, katika ukamilifu wetu, na tunapoangazia ukamilifu wa ukomavu wetu. Kwa hivyo wakati ambapo tunapoongea kuhusu upendo, I will continue during this month of September kujenga the internal values of love. Kwa sababu pale tumefika, upendo ndani ya nyumba ya Bwana hakuna chochote inaweza replace. Ile kanisa Yesu Kristo anakujia katika mafuno ni kanisa ambayo inapaswa kuangazia upendo, love in the body of Christ. Kwa hivyo it's an internal value, ni maadili ya ndani ambao hili kanisa tunapaswa kuwa waangalifu sana tunapojenga in our community, kwa sababu ni Mungu ana demand. God is demanding love among us, upendo in the body of Christ. Tunapoendelea kuangazia ukomavu, ukamilifu wa ukomavu wetu, hili ni kanisa ambaye kila mmoja wetu atabeba mzigo wa mtu mwingine. Unasikia kwamba kama mtu amekosa ibada ama katikati ya wiki ama vile ambavyo alivyo, ndani ya moyo wako upendo wa Mungu yani the love of the body of Christ inakusababisha ya kwamba kila mmoja wetu anajali mwingine. Bwana tukuze sana. So that we may achieve oneness. So upendo is a factor for us to achieve oneness of sight. Ili kila mmoja wetu tunapoangalia kuhusu kukomaa kwetu, hauwezi fika wewe peke yako. It's a command, it's a requirement for the whole church to have one sight, one mind in the Lord. Bwana tukuze sana. Oneness of heart and mind, oneness of the sight, oneness of love in our community is a demand. Tunapoendelea kuangazia ukomafu, ukamilifu wa ukomafu, tracking final maturity. Na ukiangalia katika barua zote za Paul, aliongea na kanisa, kanisa la Korintho, wa Efeso, kanisa la Wakolosai, kanisa la Wagalatia, makanisa yote katika barua zote aliongea kuhusu upendo, kwa sababu upendo is the most excellent way. You cannot replace it. Ndio inafunganisha matunda yote ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa la Bwana. Hallelujah. Ya kwamba kanisa ambayo inatembea imejawa na upendo, love in the body of Christ is internal value ambao kila mmoja wetu anapaswa kuwa ameifungia ndani ya diri ya moyo wake. Yale mambo ambayo inapunguza upendo. Na unakumbuka hata barua malaika anapokuongea na kanisa la Efeso akisema ya kwamba kuna jambo moja umefanya haya yote, there's a maturity, lakini kuna jambo moja imezuilia. Umesahau upendo ulio wa kwanza, kwa sababu it's a factor. Bwana tukuze sana. Umetimilia haya mambo yote, lakini upendo. Kwa hivyo tunapokuwa tukiangalia the final maturity ndani ya kanisa la Bwana, the love In the body of Christ. Tutaweza kuiangalia kwa undani. Na nasema hivi kwa sababu kuna wengine wetu hawajaweza kuangalia the online services ambao tumeweza kuwa pamoja na wao. Nilikuwa naangalia so far wale wameangalia the around 30 to 40, between 30 and 40. Lakini tuko zaidi ya hao. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anapeana requirement na akona demand, ni muhimu sana kuangalia haswa in our community emphasis gani ambayo Roho Mtakatifu anaongea kuhusu, ili the moment nimesikia hiyo nikaanza kuendelea kujenga. Kila mmoja wetu anachukua kipimo mungai, unaanza kujipima ni wapi umeregeza upendo ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya kanisa la Bwana, ili kutoka mahala pale unaanza kuemphasize, unaanza kuangalia. Unajua kila mmoja wetu kuna kiwango cha ukomavu ambao amefika, ikifika ni issue za the love. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu atakuhubiria na ataendelea kujenga ndani ya moyo wako na uanze kujenga. Bwana tukuzwe. Na that's why we are embracing the graces of God. Wakati ambapo Mungu anavyoongea ndani ya the dispensations ambao tuko ndani yake ya apostolic grace, neema ya kimtume, wakati ambapo Roho Mtakatifu, we are in the dispensation of the time of grace. Na hii nafasi hii usichukue neema hii ya kimitume in vain. You must be very serious. This is a very serious moment. Wakati ambapo Mungu anavyoongea na unachukua kwa haraka sana, unaanza kuleta alignment katika maisha yako kuwa kile Mungu anataka. Bwana tukuze sana. Because jambo moja ambalo tunapoangalia, tunapo share this experience in our community, number one, one of the objective ambao tunaangalia katika tracking the final maturity, katika maombi yetu ya intercessory ambao tumekuwa pamoja naye, ambao tunaomba na tulianzia tukacommand the month wiki hii siku ya what is on Monday or Tuesday? Tuesday. Watu wote wako ndani ya intercessory wameweza kupata those points ambao ni ombi letu tunaomba. It's one of the objective of tracking the final maturity. Number one, our desire to be strong and mature in Christ. Our desire to be strong and mature in Christ. That's one objective. Wakati ambapo unafanya utangulizi wa tracking the final maturity, napoanzia ujumbe huu ama mafundisho haya, napoendelea kujenga, one of the objective yetu tunapoangalia ukomavu mkamilifu wa mwisho, one of the objective is, lengo letu ni kwamba zote tukaweze kutamani kuwa na nguvu na kukamilika ndani ya Kristo. Our desire is to be strong and mature in Christ. Na hiyo inapaswa kuwa ombi la kila mmoja wetu. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Mungu atusaidie wakati ambapo unapoamka, wakati ambapo unapotembea kwa barabara, almasi unapo drive, hii inapaswa kuwa ombi ndani ya moyo wako to be strong. Wakati Mungu anasema ya kwamba be strong, una furaha ya Mungu kwa sababu unajua ya kwamba furaha ya Mungu ndiyo nguvu yako. In the mighty name of the Lord, you are strong in the Lord, kwa sababu unajua ya kwamba yale mambo inafanyika ndani ya uso wa ulimwengu haikuhusu wewe. Ile ambayo inakuhusu ni kutamani. You have a desire to be mature. Unatamani ndani ya moyo wako kukamilika, uwe kama Kristo vile alivyo. Hallelujah. That internal desire tunapaswa kuomba kila mmoja wetu. May the Lord release that desire in us in Jesus' name to be strong and to pursue maturity in Christ. Hallelujah. Ili Mungu anapotazama akiwa mbinguni anaona kweli haya kuna mavuno. The church is ready. Kanisa inaendelea kutayarika. Because there's no day tunasema ya kwamba Mungu anatarajia mavuno, lakini bado ndani ya mioyo yetu we are doing nothing. Ukienda kwa mahindi ukute ya kwamba unatarajia mavuno, wewe ni mkulima, na hii mahindi imeanza kugojeka, imeanza kudugwa na wadudu. Ya? Wala wanajua kwamba umezai enda kuangalia mahindi unakuta ya kwamba hii mahindi iko na worms. Ya? Iko na worms zinadunga. Hiyo mavuno si tayari, in the process. Sio vile Mungu anataka. Ama unakuta ya kwamba Unatazamia mavuno, lakini unakuta kwamba mahindi yako ama maharagwe imekuwa dwarf, imestagnate, yani haitoki mahala pale, iko pale. Wewe unatarajia mavuno na hata pia kuchanua, kutoa maua inakuwa na shida. Leave alone kukohoa, kutoa ile mgomba ama mgomba wa ndizi ama kutoa ile mahindi from the cob. Unakuta hata ukifinya hiyo mahindi hakuna uwezekano wa mavuno hapa, kwa sababu inafuja moyo. Wakati unaingia kwa shamba unakuta shamba lako hata ukiangalia mahindi yako imeturn yellow. Kwa sababu gani? Imekataa kukomaa. Kuna deficiency, kuna kusorota, kwa sababu kuna vitu imekosa. Either ni fertilizer ama ni maji ama ni jua imekuwa mingi na imekosa kusurvive in the process. Na hivyo ndivyo mtazamo wa Mungu kupitia kanisa, anapoangalia kanisa, kwa sababu hili kanisa ni la Mungu mwenyewe, na hili kanisa Mungu alinunua na damu yake mwenyewe. Alitoa mwana wake wa kipekee ili tuwe vile tulivyo ndani ya kanisa siku ya leo. Iligharimu Mungu kutoa mwana wake wa kipekee afe kwa ajili yetu sisi. Sisi tumenunua kwa dhamana. We are the seed of God. Tumepandwa. Kwa hivyo wakati ambapo tunapoongea kuhusu mavuno, this is the harvest. We are the harvest of the Lord. Na ile mbegu ambayo imepandwa ndani yetu ni mbegu ambayo ni Mungu mwenyewe kupitia damu yake Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anatazamia tukaweze kuzaa mazao ya righteousness, mazao ambayo inaleta utukufu kwake. Na ili wakati wote kanisa lote, mimi nikiwa kiongozi wa kanisa hili, ni lengo, ni mapenzi ya Mungu. Mungu ameachilia neema tu ya kuwa mchungaji. Kuwa mchungaji si title. Kuwa pastor wenu si jina nilichukua nikasema mimi ni pastor so and so. Ni neema ambayo Mungu aliachilia na upako ili nihakikishe ya kwamba hili kanisa limeweza kukomaa. Neema ambayo nanena nayo ya kimitume, neema ambayo Mungu ameachilia ndani ya kanisa hili la unabii, la uinjilisti na walimu, hizi ni neema ambayo Mungu ameachilia akilenga kuwa aletewe mavuno ambayo inafaa. Kwa hivyo hili kanisa hili la Neema Kuu hatutadidimia mahali pamoja. Tutang'ang'ana, we are going to track the final maturity. Tutang'ang'ana kila mmoja wetu, wamama wakubali kukua, wazee wakubali kukua, youth Joseph, lazima you have to track the final maturity. Watoto wakiwa kanisa lao na wahakikishe ya kwamba wamelenga utimilifu wa ukomavu, kwa sababu Mungu tayari ameachilia neema, na hii neema inathibitika kupitia kipawa cha Roho Mtakatifu, through the power of the Holy Spirit. Na lolote Mungu amesema kutuhusu, Roho Mtakatifu ako pale as a resource ya kuhakikisha ya kwamba every word ambayo tunapokea siku ya Jumapili, siku ya katikati ya wiki, imekuja kutimia ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo wakati ambapo tunaongea kuhusu internal love, faith, a corporate faith, Roho Mtakatifu ako pale ahakikishe ya kwamba hilo neno limepata mizizi, limekomaa na limetimia katika maisha yetu. So you have to decide, lazima ukubali, lazima ukubali. Kukua hauwezi lazimishwa kukua. It's a choice. Ambao utasema ya kwamba Almasi, mimi nasikia Pale tumefika pamoja na Mungu, this is the emphasis ambao Mungu anaongea. Na lazima nikubaliane na Mungu. Naye Roho Mtakatifu ana partner na wewe kuhakikisha ya kwamba hizo line katika maisha yako ambao haujakuwa mkomafu, anaendelea kukamilisha na kukamilisha. The Holy Spirit is a resource ya kuhakikisha ya kwamba kile lolote limetoka ndani ya kinywa cha Bwana kimetimia katika maisha yako. So you are not building alone. You are partnering with the grace. Unaungana na hii neema ambayo Mungu ameachilia, na Roho Mtakatifu Anahakikisha neno lote limetoka ndani ya kinywa cha Bwana limetimia katika maisha yetu. Haleluya! So Mungu hawezi kuambia ufanye kitu ambao haiwezekani. Lolote Mungu anazungumzia maisha yako, Mrs. Kibela, ni ya kwamba lolote Mungu amesema ufanye, kuna nguvu, kuna potential, kuna grace, kuna resource ndani ya Roho Mtakatifu ya kusababisha uwe kile Mungu anataka. Haleluya. Na kanisa likikaa, wakati wa kanisa lilifika, tuliokoka, tuko Pentecostal, tumekaa katika Pentecostal, nasema ya kwamba tuko ndani ya kiroho, tunaongea na dimi, hapo sipo mwisho. No, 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 no. Every time unaposikia neno la Mwenyezi Mungu, mwanadamu hataishi pekee kwa mkate pekee, bali kwa kila neno linalotoka ndani ya kinywa cha Bwana. Every time God speaks, God speaks, God speaks. Na wakati Mungu anapoongea ndani ya kanisa hili, ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba tumefanya kwa uwepesi zaidi. We have to kubaliana na Mungu vile anataka katika maisha yetu. Bwana atukuzwe. Because it's a demand of God. Ndani ya teens, ndani ya youth, ndani ya MF, ndani ya WWK, there is a demand for tracking the final maturity. Na kwa hivyo kama Mungu analenga maisha yetu, lazima tukubaliane ya kwamba tutaungana na ile kanisa ambayo iko ndani ya moyo wa Mungu, the invisible church in the face of the earth, ambao inalenga kukomaa na inalenga kuwa kama Kristo. We must embrace that desire. Hata kama kwamba kuna crisis inafanyika every day, we have a strong desire in us to be like Christ. Asubuhi mapema wakati nilipoamka, nilikuwa naangalia yale ambayo inafanyika. Nikashangaa sana hapa Kenya kuna kitu kimefanyika hapa Nakuru, ya kwamba Lake Bogoria and Lake Nakuru, wataalamu wanasema ya kwamba itakuja kushikana, lakini itasababisha maafa ya watu wengi kwa sababu imejaa. Kuna watu wanahama. Na unajua ya kwamba ukiangalia ule msimu ambao tuko naye, tunajua huu ni msimu wa September, si wakati wa mvua. What is happening in the face of the earth? Wakati mwingine inatia hofu. Wakati ambapo unakuta ya kwamba area ina sink, unakuta ya kwamba area hiyo hata watu wamejenga permanent buildings na katika kizazi chao hawajaiona maji, imekuja na imejaa, sasa wako ndani ya rooftop. Na hakujaionekana bahari ikihama ikikuja kule wako. Lake Nakuru imekuwa pale, lakini sasa imepita. Na pia kuna nyufa inaonekana kubwa imepasuka katika island ya Bogoria. Na haya mambo yote haikuji ili mioyo yetu ipate hofu. Haya mioyo yetu inafanyika ili tujue ya kwamba zile nyakati ambazo tunapoishi ni nyakati za mwisho. Na kanisa la Bwana linapaswa kuwa strong. Yale ambayo inafanyika in the face of the earth. Nilikuwa naangalia na pale unakuta kwamba earthquake imekuja ikasababisha almost the whole town inaanguka chini. Earthquake. Lakini haya mambo yote ambayo inafanyika, the crisis ambayo inafanyika day after day, day after day, those crisis ndani ya mioyo yetu tuko na amani, tuko na nguvu, tunafurahia kwa sababu tunajua ya kwamba tunaendelea kutimiza ukamilifu. We are tracking the final maturity regardless of what is happening in the face of the earth. Crisis after the other. Juzi kumekuwa na nzige zimekuwa nyingi hata ikaharibu mavuno kwa hali ya kiasili, kwa hali ambayo tunapoona. Lakini haya mambo yote ambayo inasababika, ndani yetu kuna peace. We have the joy kwa sababu tunajua ya kwamba haya mambo yote ambayo inasababika in the face of the earth. Tunaposikia nzige, tunaposikia virusi, tunaposikia haya mambo yote ambayo coronavirus, mioyo yetu haina hofu, tuna amani kwa sababu we have a desire to be strong and to be mature in the Lord. Hallelujah. Kuna pale ambapo tunalenga, kuna lengo letu, tunaangalia, tunakwambia kwamba katikati haya mambo yote ambayo inasababika. Wiki hii Almasa alikuwa ametuma article kwa Intercessory Na akasema ya kwamba ni kweli yale mapigo yote ilipiga Wanaisraeli haikuguza, ilipiga Egypt haikuguza watu wa Mungu. Na hiyo ndiyo kweli. Wakati ambapo yale yanafanyika katika uso wa ulimwengu haitatudhuru. Kwa sababu gani? Tuna experience Goshen reality. Wana wa Israeli walikuwa Misri, lakini area ile ambayo walikuwa chura zinakuja kwao haikuji. Giza linatanda kwao hakuna giza, ni mchana. Mungu anaachilia mapigo 10, inagonga, lakini Goshen kulikuwa na mwangaza, kulikuwa ya kwamba huko hakuna chura, mvua inanyesha ambayo hakuna, the hailstones zinakuja kwao hakuna, kwa sababu walikuwa katika Goshen. So tukiwa watu wa Mungu tuna faraja kubwa, kwa sababu tunajua yale ambayo inasababika katika uso wa ulimwengu haituhusu sisi. Na ujue ni ukweli haituhusu. Wale watu ambao wameangamizwa na coronavirus ni wengi. Imesababisha, in fact this virus is real. Kuna wale wanasema ya kwamba hii ni kazi ya kuomba pesa. Pia kuna watu wanasema ya kwamba Kenya ilikuwa inaangalia ipate dola kutoka kwa NGOs na wale wengine wote. Singetaka ukaweze kuelewa, singetaka upoteze one point ambao tumeweza kulearn wakati huu wa coronavirus, ya kwamba the pandemic is real. Na tukasema ya kwamba Mungu anaachilia haya yote ili mwanadamu abadilike, ili akaweze kuturn humanity to himself. Ya kwamba Mungu amefunga ulimwengu wote unanyamaza. Wale ambao Japan, Russia, America, ulimwengu wote unakosa, hata waleo wale wamesoma sana, hakuna vaccination imepatikana ya coronavirus. It's like Mungu aliamua kupeleka ulimwengu katika retreat. Wajue ya kwamba kweli everybody ajue kuna Mungu. Because yale mambo ambayo inafanyika iko zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Hii inathibitisha kweli kuna Mungu. Najua tu locust ilikuja hapa Kenya, tukaanza kuomba msaada wa kutafuta dawa na kemikali ya kujaribu kupoeza locust, kuua locust. Na ikafika hata the CS wa agriculture Mwangi Kiunjuri, kasemekana alitolewa, wengine akasema ya kwamba ni locust imemtoa. Because alijaribu kwenda Laikipia, anaenda Meru anapiga ina hey, kitu imemshida. Na unasikia kwamba hii locust ilikuwa imetembea several thousand thousands of kilometers. Na within no time inasababika inaenda every county and every county. Yaani inafika ya kwamba hata ile kemikali unasema inatumia inakuwa immune. Anasema lazima arudi kwa laboratory tena watengeneze kemikali nyingine. Hii inakuonyesha ya kwamba mwanadamu amepungukiwa. Kuna stretch mwanadamu hawezi fika. Mkono wa Bwana ukiwa ndani ya kazi yake, kuna mahali ambapo mwanadamu hawezi fika. Sasa hivi tunapokuwa hapa kanisani, kuna vita kubwa sana ambayo inafanyika na maandalizi ambayo inaandalika kubwa katikati ya Amerika na China. Wale wako kwa mitambo wataangalia, hata India juzi imeungana na Amerika. Taiwan imepeleka meli zake za vita ndani ya China. Taiwan imepeleka makopora, ndege za vita, wako tayari kumenyana na China katika South Sea ya China. Lakini haya mambo yote ambayo inafanyika katika in the face of the earth. In fact, watu wataalamu wanasema ya kwamba this is the World War 3. Hii ni vita ulimwengu inaandaliwa ya tatu. Unajua wakati ambapo vita ya ulimwengu wa pili kati ilipoisha 1945, is it 1945? Wakati ambapo ilipoisha, kuna only one bomb ilisimamisha hiyo vita pale Japan, iligonga Hiroshima, one bomb missile. Mpaka yule mtu alitengeneza hiyo bomb, mpaka wale wana regret kwa nini alitengeneza hiyo bomb, because that missile moja tu, wacha ile ambayo imezingira China sasa hivi, there are several. Ilikuwa moja ambayo iligonga Japan ikasink the whole city, watu wote ambao walikuwa wakati ule wakakufa. Na wakati ule kitambo teknolojia haikuwa imekuwa ile imefika sasa. Lakini haya mambo yote ambayo inasababika sasa hivi, tukiwa watu wa Mungu kwa upande wetu tunaendelea kuwa na amani na nguvu, kwa sababu tunajua ya kwamba the end is near. Hallelujah.
Yesu alisema ya kwamba mkisikia hizi rumors of war, si vita, even rumors of war, mjue ya kwamba mwisho wangu umekaribia. Bwana tukuze sana. Mwisho umekaribia, kuja kwangu kuko karibu. Haya mambo yote haitii hofu ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tunajua ya kwamba tunaendelea kuimarika na kufanana na Kristo mwenyewe. We have a desire to be like Christ. Hallelujah. Na kanisa yote tunaendelea kuungana pamoja ya kuendelea kufanana na Mungu. Ili tunapoendelea kufanana na Mungu, tunabisha mlango wa umilele. The more we become mature, the more we knock the door of eternity. Bwana tukuze sana. So we are knocking the door of eternity. The more kanisa inaendelea kuwa mature, the more inabisha mlango wa milele. Kwa sababu tunajua ya kwamba hapa si mahali petu. We have a home. We are going home. Tunajua kuna mahali tunaenda. That's why internal values ya embracing the order of the poor is very, very important. Ya kwamba yale mambo ambayo iko ndani ya ulimwengu uko nayo na wewe ni tajiri, lakini ukae kama hauna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzima, kwa sababu ya utajiri wa watu wengine, ili watoto wajue ya kwamba ni kweli you have what it takes, lakini bado haujafika. Wewe umeembrace kama Abraham, uko katika nchi ya ahadi, umeokoka, ni kweli, this you are in the promised land, lakini bado huku hauwezi jenga permanent building, hauwezi jenga mijengo ya kudumu ndani ya roho yako. Utajenga cathedral kama vile tunajenga na tunaimarisha kwa sababu ya mvua, lakini hata tukijenga hii cathedral hatuwezi jenga kama hapa ni kwetu. Ndani ya mioyo yetu, our position in spirit, tunajua ya kwamba there's somewhere we are going. Bwana tukuze sana. Hata kama tunajenga manyumba ya mawe na tunapasua one degree, tunaingia kwa another degree, tunaelekea college, tuko ndani ya secondary schools, tuko ndani ya college. Haya mambo haiwezi tuzuia ya kwamba kana kwamba hakuna mahali tunaelekea. Bwana tukuze sana. So unajua during the time of wana wa Israeli, wakati walikuwa pale Messi, wakati walikuwa wanatoka Misri, kile kilikuwa kimesababika usiku huo, watu wa Mungu wanajitayarisha kuelekea Canaan, kwa sababu the last angel, the last plague ambayo ilifanya mpaka Farao aachilie watu wa Mungu ilikuwa ya kuua every firstborn in Egypt. Mpaka Farao kijana yake hey, hii ni kali. So kwa hivyo usiku huo malaika alikuja, kama kuna mlango ambao haukuwa na damu, anaua the firstborn. Wale walikuwa wamepaka milango yao damu wote walirehemiwa na malaika wa kifo wakati alipokuja. Hiyo ikafanya moyo wa Farao ukakuwa mwepesi, aachilie watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wakaambia kwamba nao ni Passover, wakaanza kufeast, wanakula the whole lamb yote. Na wakati wanakula that night, wengine ni wakati wako maziko wanazika. You can imagine those are two events happening at the same time. Huku watu wanajitayarisha kutoka, at the other side wako mazishi. Because kila familia firstborn amekufa. You can imagine. Huku watu wako mazishi na maombolezi, lakini pande ile ingine watu wa Mungu ni kutoka wanatoka. Wana celebrate the Passover. Wanakula the last supper. Wakifurahia, wamejifunga viuno, sasa ni kusafiri. Wakati the other side of Egypt, crisis imewagonga kiwango ya kwamba kila familia inaomboleza firstborn. Kwa hivyo there's a preparation burial. Kuna makaburi wanaendelea kuchimba. Burial is taking place for every firstborn. Kuna kilio kingi sana. And you can hear that cry ndani ya Egypt. So kwa hivyo ni vizuri sana kuelewa ya kwamba wakati unasikia crisis ambayo inafanyika ndani ya mioyo yetu, ndani ya matamanio, kile kinafanyika kule nje, ndani ya mioyo yetu, Mungu anaendelea kutujenga na kuwa imara. Bwana tukuze sana. The church is intact. In fact, kama kuna wakati kanisa inaongezeka na kupata nguvu na watu wameweza kubadilika at this time. Nilikuwa napeana mfano wa Iran. Iran today Watu wanatoka kutoka kwa Waislamu wakiokoka. 3,000 souls in Iran wanaokoka day every month kwa sababu online services imeanzia. Nilikuwa naangalia ile ibada ambayo nilihubiri siku ya Wednesday, nikiangalia wale watu ambao wameona ni wengi sana kuliko wale tulikuwa tunakuja ibada ya Wednesday watu 10, 15. Sasa hivi over almost 40 wameona ile ibada ya. So kwa hivyo kuna acceleration ya watu kuendelea kujua Mungu through technology. Na hiyo technology ndio tuna embrace itusaidie sisi kuwa mature. Kwa hivyo wakati ambao tunapokaa yale mambo yanafanyika, mioyo yetu haina hofu. We are tracking the final maturity. Number two, the second objective ambao tunapaswa kuwa nayo ni kwamba our commitment to function and to be active, to live effective life of practical righteousness. Our commitment to a functional and effective life of practical righteousness. Hiyo ni jambo ambalo tunaweza kuiangazia katika huu mwezi. Our commitment to functional and effective life of practical righteousness. We are committing our life tukaweze kufunction according to the purposes of God effectively in our life and the practical righteousness. Wakati ambao tunapoangalia kuhusu ukomafu timilifu, tunaangazia ukamilifu wa ukomafu. And number three, our objective, wakati ambao tunapoangalia tracking the final maturity, the third objective is our determination to live according to the word of God. Matarajio yetu kuishi kadri na neno la Mwenyezi Mungu. Our determination to live according to the word of God. Kimaro vile unavyoishi, lazima kuwe na shauku na lengo na uhakikishe you have to be determined kuishi kulingana na vile neno linavyosema. Number four, another emphasis about tunaweza kuangalia objective is our fixed gaze upon Jesus Christ. Mtazamo, our fixed gaze upon Christ, our ultimate pattern for spiritual success. Our fixed gaze upon Jesus Christ, our ultimate pattern of spiritual success. Hiyo ni emphasis ambayo tunaweza kuangalia, it's one of the objective.